Kwa hiyo tutazungumza naye kabla hatujaanza process zetu zile rasmi kabisa. Dully, umesikia kuhusiana na Q-Tip.
Q-Tip, yes.
Kwanza karibu sana, au sio?
Asante sana, shukran.
Eh?
Shukran.
Nimefurahi sana bwana. Tumefanya interview mara ya mwisho mwaka 2019 ile ilikuwa, si ndio?
Ya ikaenda viral.
Wakati ndo yes, The Classic ndo ilikuwa inaanza. Kwa hiyo
Na ndo The Classic ambayo ilifanya vizuri sana.
yes, kabisa kabisa kabisa, yani hilo wala sikupingi. Kwa hiyo leo ni 5 years mwanangu, tunapiga part 2 bwana. Kusema kweli nimefarijika na nakukaribisha sana. Kabla hiyo biti ambayo inakuzingua hiyo.
Yani nataka nijue, yani unajua ndio beat ambayo mimi zamani nilikuwa naipenda afu sasa lakini imetoka West, si ndio?
Yes, West Coast.
Imetoka West Coast, ha?
Uko sahihi kabisa hiyo beat.
Ah. Sio Scarface.
Na mimi nimeipiga maksudi yani ili
Unichanganye. Sasa huyu nani huyu?
nikuchanganye tu hizo memories eh.
Sasa sijui yani na
Nasikia tang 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 tang.
lakini kwa kundi watu wawili.
Ni mtu mmoja tu huyo ila kuna kitu kinakuletea watu wawili, unaweza ukakikumbuka.
Ni mtu mmoja.
Yani huu wakati huu na huu ndo wakati ambao wewe unaanza vitu vyako, yani ndo ile ile same time.
So wale Snuffin and White West ngoja.
Smith and Wesson.
Smith and Wesson.
Hapana bana, yani najua nimekudisturb kidogo. I disturb
Hebu niambie ni nani?
nime disturb your mind leo. Sasa unaikumbuka filamu inaitwa Menace to Society?
Menace Society. Yeah, hii ndio ilikuwa nani? Basi.
So
Nilikuwa nimeipenda niko sababu nimeiangalia kwenye Menace to Society ile Menace to Society.
sasa kwenye Menace to Society ndo kuna huu wimbo ambao ulibeba ile yes, ewa
Wakati movie inaisha ndo huu ulikuwa unapigwa sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na bwana kweli, na ndo kitu ambacho nilikuwa nimependa hii beat kupitia hiyo movie. Ah, umenikumbusha sasa hivi.
kitu ambacho kipo hapo ni kwamba unaposikia huu mdundo hapa, unaosikia huu wimbo, pia kuna feelings za huruma, kwa sababu kwenye Menace to Society vijana wengi walikufa.
Sana. Da. Jamaa yule Old Dog ali mshikaji wake yule alinani pale
Ewa Odo ewa. Sasa katika wale wana act wale mle ndani kuna mtu alikuwepo mle, sikumbuki jina lake la kwenye filamu, lakini ni anaitwa MC8.
MC8.
Yes, ambaye ndo ameimba wimbo huu.
Yuko mule mule ndani.
Yuko mle mle ndani na naye alikwenda na maji pia katika wale machizi ambao waliouawa.
Waliouawa.
Kwa hiyo
I say ile movie bana ilikuwa inanisikitisha sana.
yes,
Ila kwa nini O-Dog alipata nafasi kubwa sana mule ndani na hakuwa yeye ni starring katika movie?
kwa sababu ya karakta yake yani ni mtu ambaye alikuwa yuko violent, kwa hiyo yeah.
Karakta yake ilimpendeza yani. Alafu
Lakini pia sasa ile imemfanya amekuwa ndo mwigizaji mkubwa mpaka sasa hivi Larry State.
kikweli namuona mara, lakini sasa aigizi vile tena. Yani aigizi kuwa rude vile.
Ndo uigizaji huo. Ndo uigizaji huo. Leo unakuwa fresh, kesho unakuwa hivi, kesho unakuwa jambazi, kesho unakuwa boss. Si ndo? Na mwigizaji mzuri anacheza nani zote. Sawa, nimekurudisha huko, nikurudishe kwenye Q-Tip. Nimecheza hiyo makala ya Q-Tip bwana, kwa sababu wewe ni producer, ni mwimbaji, ni rapper, wanaitwa multi instrumentalist pia. Zote hizo nazo.
Kama Q-Tip.
Ewa, uliposikia Q-Tip, nini unaweza ukatuongezea kupitia makala hii na vile ufahamu wako na mapenzi yako kwake?
Q-Tip ni multi-talented kama nilivyo. Anaweza kuplay instruments zote nyingi, sio zote, yani nyingi ana play kama nilivyo mimi.
Nyingi. Yeah.
Lakini Q-Tip ni mtu ambaye nimeanza kumsikiliza miaka mingi sana. Q-Tip nimeanza kumsikiliza, kumfuatilia mwaka 93. 93, 94, wakati tayari wameunga kundi la Tribe,
A Tribe Called Quest.
A Tribe Called Quest. Nimeanza kumsikiliza pale na sikuwa na album yake, ila ndugu yangu mimi mtoto mamangu mkubwa Shola Manoni, yeye ndo alikuwa na tape ambayo alikuwa na ana sio kuban, zamani wanafanyaje? Ni kuban ana kufanya ile tape wana rekodi, yani walikuwa na rekodi.
Una rekodi? Yeah. Au anaita dubbing.
Wana dub. Kwa hiyo amedub sana zile tofauti tofauti, japokuwa zilikuwa kidub, yani kwamba na zingine verse inaweza kuwa labda wimbo labda wa Cool J unaenda mpaka labda verse ya kwanza, afu hapo hapo unaingia wimbo wa A Tribe Called Quest.
Well, yeah, sure.
Kwa hiyo ni hivyo nilipata kuwasikia pale.
Mpaka nilipokuja kuwa 97 kuwa nafanya kazi kwa Jilava kama 97 98 kama muuza duka pale kwake wa kanda.
Yeah. Yeah.
Ndio sasa G akawa ananisikilizisha sasa zile album za kipindi kile zinakuja kama Breathe and Stop kwenye album yake, sijui ilikuwa inaitwaje ile.
Yeah.
Yeah.
Tumeizungumzia hapa ndo nani ya.
Imezungumziwa. Kwa hiyo nikaanza kumsikia pale na nikawa nampenda. Yani hata biti yangu ya kwanza nimeenda nani 90 hiyo 97 nimeenda Don Bosco, niliwaambia nipigie ti ka kiti ka ka ti ka kiti kama yule, kama Breathe and Stop.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia afu namkubali. So nilikuwa yani namkubali mpaka leo, japokuwa my favorite rapper ni Eminem.
All right.
Yes.
Ah, Eminem is your favorite rapper, eh?
Yes.
Huko tutakuja huko Dully.
Yeah.
Leo tuna mambo mengi kwa sababu mimi na wewe hizi episode tunaweza tukapiga hata 100 kwa sababu ya huo utaalamu wako wa masuala ya muziki.
Ndio.
Sawa. Karibu sana Dully Sykes one more time. E bana, kama kawaida when tunapokuwa na classicist wetu hapa kwa heshima sana huwa tunafanya jambo kwa ajili yako, na sisi tunaweza tukawa hatujakupa kitu chochote, lakini tunachokifanya hapa inakuwa ni kuonyesha heshima kwa your legacy.
Shukrani. Shukrani. Ndio.
Kwa hiyo tukiwa wengi kabisa hapa huwa tuna clap kwa yule classicist ambaye amefika hapa.
Yeah. Yeah.
Sasa leo bwana, kwa heshima na taadhima, kwa sababu tuko na King Zemira hapa. King Zemira ni mwanetu, mshabiki wetu, ametokea Tabora, wanaita Toronto, na amekuja, nikamwambia bwana, leo Dully Sykes yupo hapa, kwa akasema dai itakuwa poa nije na mimi nimuone, nipige naye story pia. Kwa hiyo naye tumemjoin kwa pamoja King Zemira, inabidi to give it up kwa Dully Sykes kutokana na mchango wake na heshima yake kwenye game. So yeah.
Thanks.
Dully Sykes anakaribia miongo, sijui kama ameshaipita leo atatuambia, miongo mitatu hivi kwenye game. Itakuwa imeshatimia, haijatimia?
Miongo miwili na nusu.
Na nusu, eh? So 25 years kwenye game, si haba ndugu yangu, na hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani namshukuru.
Yeah. Hongera sana. Tukizungumzia consistency tunamzungumzia Dully Sykes pia. Yani kwenye ile consistency ile, tukizungumzia consistency kwenye game Bongo, basi unamweka Dully Sykes hapo, alafu ndio wanakuja na wengine hapo juu, wanajua wanakaa hapo kina Professor J, consistency ipo, maana ye hata akiamua tukatoka kwenye ugonjwa tukaachia vitu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona hiyo consistency ipo hapo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo.
Shukrani.
Sawa, sisi tuzungumzie this mapenzi yako hayo ya kuanza kusikiliza rap katika ile miaka ambayo ilikuwa ni kama ya giza.
Ndio.
Umezungumzia 93 unamsikiliza Q-Tip hapo, sio mchezo.
Kipindi hicho Q-Tip, Run DMC, yeah, Run DMC, Cool J,
Run DMC, yeah, you're right. LL Cool J,
NWA, yeah, yes, yeah, yeah.
NWA, sahihi kabisa. Au wote wametoka kwenye 80s huko, wamesumbua mpaka huko, yeah.
Na kulikuwa kuna dada mmoja hivi ambaye anaheshimika sana sasa hivi, nafikiri amepiga picha nani, amepiga picha juzi na Snoop, kitu kama hicho. Alionana na Snoop alionana naye.
Who that is?
Okay. Nani huyu mdogo wake na Dr. Dre nani?
Warren.
Warren G.
Warren.
Yeah, Warren G pia na marehemu yule rafiki yake ambaye alikuwa ni rafiki yake sana, nani, Nat Dogg.
Net, yeah, Net Dogg.
Yeah, Nat Dogg pia hivi Snoop.
Snoop Dogg, Snoop D-O-G.
Yeah.
Okay. So now unaweza kupata hisia ya kwa nini Dully umeweza kurap na kuimba at the same time, kwa sababu Nate Dogg ndio aina hiyo hiyo, eh?
Ya mziki, lakini sasa unajua mpaka leo the real Bongo Flava ni ile mashairi yake yanafanana na hip hop na rap.
Yeah. Yeah.
Vina fulani vinaanza na vinamaliza. Na vijana wengi wanafanya, naona na vina vingi mimi nilichokuwa nafanya kwamba wasalam ndugu marafiki Dar es Salaam, club kilabuni whisky ganja ndo manake ndio patam pata kwa hapa fiti bila dem, tucheze kwa pamoja sio kila mtu kivyake nipe ham. Yes, kwa hiyo ile wasalam ndugu marafiki Dar es Salaam, club kilabuni whisky ganja ndio manake ndio patam pata kwa hapa fiti bila dem, tucheze kwa pamoja sio kila mtu kivyake. Sasa kwa hiyo yeah, kwa hiyo hip hop au rap ni mziki ambao nilikuwa nausikiliza Na naupenda, ndo muziki ambao mimi naupenda.
I got you. Rap.
Kiukweli kabisa. Yani ndo muziki ambao mimi rap na hip hop ndo muziki ambao naupenda. Nafanya Bongo Flava ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alinipa talent. Kwa hiyo talent yangu naweza kufanya chochote katika tasnia ya muziki.
Inatosha kusema kwamba Dully ni hip hop, ila talent ndio ikamfanya akatanua wigo.
Yes. Yani biashara, yani ni sawa sana mtu anakwenda ofisini, ofisi amesomea ukandarasi. Kwa anapokwenda
Hapo hapo tarudi baada ya matangazo kidogo.
Okay.
Yes, tuko na mkali Dully Sykes hapa na tupo live kupitia TVE, vile vile tupo live kupitia YouTube EFM Tanzania. Na sasa hivi kwa sababu leo ni siku special sana, Dully huyu bwana, umeona interview moja tulifanya miaka 5 iliyopita, kwa hiyo hatujui tutapiga naye nyingine lini. Kwa hiyo Inshallah tuombe uhai na uzima, lakini kwa sasa hivi yeah, kwa sasa hivi ninakuomba sana ujitahidi kutuma ujumbe wako hapo YouTube sasa hivi.
Inshallah tutapiga. Inshallah na afya tena.
Kama una swali kwake Dully, basi leo ndio leo. Hapo YouTube EFM Tanzania, ingia na sisi tutapitia ujumbe wako ambao umeuacha hapo YouTube. Kwa hiyo hakikisha tu kuwa unaacha ujumbe wako wakati unaangalia sasa hivi YouTube ya EFM Tanzania, acha ujumbe wako na tutausoma hapa. Dully alikuwa anazungumzia namna ambavyo ametokea kwenye kizazi cha rap na akaja akaamua kuja kuitumia talent yake nyingine, ndio ulikuwa umeishia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unazungumzia namna ambavyo umetokea kwenye hicho kizazi cha rap na baadaye ukaja ukaswitch.
Yeah, okay. Kuswitch ni sawa sana na mtu ambaye yeye ni mkandarasi. Unapokuwa mkandarasi, ukiingia kazini lazima uvae kama mkandarasi. Lazima uvae kama ni suti, utavua koti lako, utaweka pembeni, utachukua kile kizibao fulani cha rangi ya kuwakawaka hivi, utaweka hivi, utachukua kofia fulani, utaweka, utavaa kwa ajili ya ujenzi. Mkandarasi ndio mtu wa ujenzi.
Yeah.
Nani, ile ni kazi. Lakini sasa huyo mkandarasi sikasomea ukandarasi, akitoka hapo kitu ambacho anakipenda, pengine ni labda niseme nini, labda niseme kitu gani, akitoka hapa anaenda kubadilisha nguo, anavaa zile nguo za nani, afu anaendelea. Ndio kama mimi sasa.
Labda ni mkandarasi alafu ni DJ.
Ni DJ, yes. Kwa kutoka hapo anabadilisha, DJ ndo anapenda. Kwa ndo mimi hapa, mimi nafanya tu Bongo Flava, naimba leo Ilala nyumbani kale na na na, ni kwa sababu nataka mpunga, nataka pesa, lakini moyoni mwangu mziki ambao naupenda ni hip hop.
Yeah. All right. Hip hop to the fullest. Sawa bwana. Sasa Dully, leo kama kawaida kwenye show yetu tunakuwa tuna zile tunaziita classic jams of the hour, na tunazo hapa kwa ajili yako pia. Tutachagua baadhi ya tracks ili na baadaye huko tutakuja kuangalia pia wimbo wetu mpya na namna ambavyo umeweza kuendelea kufanya vizuri sasa hivi.
Yes.
Nadhani pia kuna lessons za kutupa sisi na kuwapa wale wengine ambao wana struggle. You know, kuna artist ambao ni wa zamani wanajaribu kupapatua papatua lakini bado wana struggle. So vyote tutavipitia, au sio bwana Rashid?
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Of course.
Sasa leo tunacheza wimbo huu kama ni classic jam of the hour number 1. Ladies and gentlemen, huu ni wimbo ambao ulikuja ukampa Dully Sykes jina jingine katika yale majina yake ama nickname zake, na hili jina limemganda mpaka leo. Sio kwamba limeondoka. Brother Man lipo, Handsome lipo, lakini hili la Mr. Misifa hili bado limemkaa sana. So leo tunaucheza kama classic jam of the hour number 1, Dully Sykes, Mr.
Featuring M Genius.
Yes, Mr. Misifa. Let's go. Mama humo ndani, na ilikuwa ni ngoma nyingine ambayo kusema kweli ilimfanya kuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana wakati huo, kwa sababu kuna wengine wakawa wanasema ni kweli jamaa aitwe tu, ajiite tu Mr. Misifa. Wengine wanasema jamaa anapenda sifa huyo. Kwa hiyo wakati wimbo unaendelea, maongezi pia alikuwa akiendelea kwamba jamaa ni misifa kweli, jamaa anapenda sifa kweli na vitu kama hivyo. By the way, nani tuanzie hapa kwenye nani alikupachika jina la Mr. Misifa?
Mr. Misifa nilipewa na mamangu mzazi.
Okay.
Sasa nilipokuwa mdogo nilikuwa na mama akiniletea nguo hivi kabla ya sikukuu nazivaa, afu naenda kutembea kwa wanangu wote kuwaonyesha kwamba Nguo zangu mnaziona. Kwa hiyo mimi mama yangu akaniita Mr. Misifa, ila lilikuwa sio jina ambalo lime sambaa, limekuwa kubwa.
Yeah.
Ila wale Zigzag Crew.
Zigzag Crew.
Wale ndo walilikulisha hilo jina, yani ndo wamelikuza.
Kina mjomba KP hao.
KP na YP, YP na KP. Ndo wamelikuza hilo jina.
Ala, ilikuwaje?
Ya, walikuwa ndo wananiita sasa, walikuja nyumbani pale mama akaniita akalisikia.
Ah.
Wakawa wanasubiri sasa, kumbe ndo jina lako hili. Kwa hiyo wakawa saa zote na sasa kwa kuonyesha kwamba ile jina mwenyewe nalipenda pia, ndo nikalichukua na nikalifanyia na wimbo kabisa.
Ah, okay. Kwa hiyo haikuwa ni sehemu ya zile diss za watu, kwa sababu ulivyotoka kidogo kila mmoja alikuwa na fikra zake juu yako kwamba
No, watu wengi walikuwa na wana kwa sababu mimi nimetoka mdogo alafu nilikuwa mtundu sana.
yeah.
Kwa hiyo nilikuwa kuna watu nawafanyia ile kuvimba nini vile, yani kwamba nyinyi wajinga nini, nimeshakuwa superstar. Sasa ile pia kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini sasa jina hilo lilitoka siku nyingi na limekuwa kubwa mwaka 2001, 2001, 2002 hapo.
Okay. Okay. This song ilitoka kwenye album ya kwanza ile, si ndio?
Album ya kwanza ndio.
Yeah, ambayo ya album ilitoka mwaka 2002.
Tuli 2002.
Alright.
Nilizindua na ndugu yangu TID.
Na TD, mzee TD.
Top in Dodoma huyo.
Bana sasa hivi uko dom kweli rafiki yangu.
Top in Dodoma yupo vizuri, taarifa zake ninazo.
Amejipata sasa hivi.
Amejipata, yuko vizuri, yuko vizuri.
Mzee Kigogo.
Yupo vizuri, taarifa zake ninazo.
I say. Kumbe mnapeana kidogo.
Tunawasiliana saa nyingine. Mimi na TID kidogo kama juu chini chini, lakini mwanangu sasa nitafanya. Leo tunaweza tukawa fresh, kesho kidogo hatuko poa, lakini ndo mwanangu na nampenda.
Hivi kwa sababu gani imekuwa hivyo? Maanake nakumbuka pia hata kipindi kile umetoa Julieta, nakumbuka pia kwa umetoa Zeze, yani ilikuwa kuna
No, sio Julieta, ilikuwa nani? Ilikuwa ni Salome.
Salome.
yeah, of course Salome ilikuwa. Mlikuwa mna ushindani sana, yani mmekuwa ni watu ambao mmekuwa hapa na pale na nini mpaka leo. Ni kwa nini?
Sisi tunajua tumekuwa pamoja.
Okay.
Yes, tumekuwa pamoja, tumekutana tukiwa wadogo, tunafanya harakati za muziki tukiwa wadogo. Kwa hiyo tumekuwa ni nishakuwa ndugu yangu tayari yule.
Sawa.
Haiepukiki hiyo.
Ameshakuwa ndugu yangu.
Kwenye huu wimbo kuna mishare fulani ulirusha pale, hizo zako chuki sijui za kishamba, we vipi? Unajua style sijui mwana sesere misi ya chingo sijui, unajua yani kuna shots ulizipiga nyingi sana.
Hiyo nilimchapa nani mheshimiwa hiyo Hamisi Mohamed Mwinjuma.
Mwana FA.
FA.
Mwana FA ndo nimemchapa hiyo enzi hizo. Lakini huwezi amini sasa kati ya watu ambao walikuja kunielewa mapema sana. Kuielewa kuisoma akili yangu mapema sana ni Mwana FA.
Yeah.
Okay.
FA ni unajua yule ni msomi, kwa hiyo hata mziki pia anaufanya kisomi sana. Alikuja akatupata sisi ambao hatujaenda shule, akatutengenezea bifu sisi tumwataki yeye. Kwa wengi tulimwataka.
Ah.
Sasa hili ndio iko nafasi yake sasa yeye ya kuingia kwenye game vizuri.
Unazungumzia kwenye Ingekuwa Vipi, sio?
Ingekuwa vipi?
Ndo alipochapa ile line ilikuwa hardcore.
Yes. Ingekuwa vipi Dully Sykes angeimba hardcore? Kwa sababu mimi nimeulegeza mziki kutoka kwenye rap kuwa Bongo Flava. Kwa anasema ingekuwa vipi Dully Sykes asingeimba Bongo Flava, angeimba hip hop rap.
Yeah.
Mziki ungefika platinum 5. Kwa hiyo mimi ndo nimeenda
Ambao rap yenyewe unaiweza vizuri maana yake.
yeye naifanya rap, naifanya rap.
Yeah.
Kwa hiyo ile sasa ikaleta beef, wale tukaanza kumwattack Tanzania nzima, tukamwattack FA.
Hadi Sister P nakumbuka pia alimjibu.
Lakini huwezi amini sasa hivi ndo ni mtu ambaye kabeba maisha yangu. Yani ni mtu ambaye kiukweli kuna vitu nikiongea naye kuhusiana na shida zangu, anabeba shida zangu kama zake.
I say shout out, of course he's the real one. Mimi namuitaga Sharif.
Yule ana noma ise.
Namuitaga Sharif.
Mimi namuombea siku moja akae kwenye kiti inshallah. Kwa sababu mimi nimemtabiria atakuja kuwa mbunge na akaja kuwa mbunge.
Amina inshallah. Kwa
Nikamtabiria kuna siku atakuja kuwa waziri na amekuwa waziri. Na anamtabiria leo inshallah siku moja akae kwenye kiti.
Mr. President, tuseme inshallah man, tuseme inshallah
Yes. Inshallah.
Bwana Hamisi.
na amin, au sio?
Inshallah.
Yeah. Kila dua yenye khairi bwana inapokelewa pia. Kwa hiyo tuiombee tuweze kukamilika. Sasa Mr. Misifa ni jina ambalo wengi wanalichukulia kama wengine la mzaha, kumbe ulikuwa umelizungumza vizuri, umelibeba na nini. Tulivyofanya The Classic ya kwanza, ile ya kwanza kabisa, unajua ilienda viral sana.
Yeah. Sana. Najua nakumbuka.
Yes.
Tulizungumza kwamba nikatoa kwamba bana, huyu bwana Mr. Bongo Flava, huyu ndo mwenye Bongo Flava yake, na nikazungumza kwamba tuweke heshima na nini. Nikapata call moja siku hiyo. Hiyo call ilitoka kwa mwanahabari mmoja nguli sana, na mwanahabari huyo nguli tulizungumza baada ya ile interview, tulizungumza nayo mwanahabari kwa muda wa saa 1 na dakika kama 45 mpaka simu ikawa ya moto, na alikuwa na concern yake moja ama mbili ambazo zilikuwa ni argument. Siku akisema nimtaje hapa nitamtaja. Argument yake akawa anasema kwamba mimi sipingani kabisa Dully akiitwa King of Bongo Flava, lakini ninaweka argument anapoitwa founder wa Bongo Flava. You know, if you know what I'm saying, eh? Ambayo akazijenga hoja zake, na hizo hoja zimekuwa zikizungumzwa, nafikiri unakuwa unazisikia, zimezungumzwa sehemu mbalimbali kwamba Dully anawezaje kuwa ni founder wa Bongo Flava wakati ambapo walikuwepo kabla yake.
Yeah, sana sana.
Na huyu mwanahabari yeye aliniambia kitu kimoja, akasema Dully anatakiwa apewe sifa zake za wazi kabisa hadharani kama yeye ame elevate Bongo Flava, eh? Ameichukua to the next level na kila kitu. Lakini tayari yeye anasema kwamba kwake anaamini kwamba kulikuwa kuna watu ambao wanafanya kitu ambacho kinaitwa Bongo Flava, lakini hawakuwa wameweza kuelevate kama ambavyo wewe uliweza kuelevate.
Yeah.
Kwa hiyo akajaribu kugusia, na yeye anasema kwamba kama tunaizungumzia Bongo Flava, kwa nini tusianze kuwazungumzia kwanza Unit kule walichokuwa wanakifanya, kwa sababu wao japokuwa wao walikuwa wanafanya hip hop, lakini yeye anaamini kwamba Bongo Flava ni kile kitu ambacho kimeanzishwa, I mean, ni pale ambapo rap ilipoanza kutumika kwa Kiswahili, kwa akaita na baisha hivyo.
Yeah. Sawa sawa.
Na akajenga hoja ya pili akasema kwamba mfano Dully alikuja akapata hiyo power kabisa ya Bongo Flava baada ya kuifanya mashairi yake ya rap akayatengeneza yakawa kama dancehall hivi. Akasema lakini kama Dully alifanya hiyo dancehall, kwa nini pia tusiwataje BDP, na alimtaja Mark 2B, Mark 2B Simba. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni hoja zake. Nikamwambia mwaka ambao nitakutana na Dully tena tutajaribu kuiweka hii discussion ili tuone kwamba Dully tunampa ana deserve nini, ufounder ama ni king wa Bongo Flava.
Sawa. Okay. Sawa.
Yes.
Unajua he's right.
Yeah.
He's right. Kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza kusikia jazz akasikia na soul akafikiria jazz na soul ni mziki sawa. Na ndio maana kuna king of soul na kuna king of jazz na kuna king of pop na kuna king of R&B.
Sahihi kabisa. Jazz.
R&B na pop vinakwenda kufanana.
R&B na pop, yeah.
Jazz na soul zinakwenda kufanana.
Somehow.
Na kuna blues. Blues inaweza kufanana na jazz. Blues inaweza kufanana na soul. Mimi niliwakuta kina Mr. Paul, Four Cruz Flavor, wakina Kitenge wanaimba.
For Cool Flavor.
Those are to me ni mentors.
Yeah. Bongo Flava zao kabisa.
Wale ni mentors. Yani wale mimi nilikuwa nakwenda pale napata ushauri wao, wananishauri hivi, wale ni icons. Mimi kwangu wale ni ma icon. Nimeona wakiimba R&B. Kwanza Unit walikuwa wanafanya rap, lakini ni bongo flavor ya rap.
Sawa sawa.
Mziki nilokuja nao mimi, nilichukua ile beat ya hip hop ya rap, nikatengeneza mziki wangu wa kuimba kutumia mashairi ya hip hop. Nifanye nini penzi lako mimi na wewe, Dully mpenzi wangu nipo na wewe, na nifanye nini mimi, sio R&B. Sio mziki ambao niliukuta. Huu ni mziki ambao mimi nimecreate.
Okay.
Julieta mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati, na kupenda mpenzi, penzi letu navyoimba sio Julieta mpenzi.
Yeah.
Hiyo ni nini?
Mbona kama mzee Kigogo
R&B.
Huyo TID huyo.
huyo?
Kwa sababu ndo king wa R&B, TID.
Kweli?
TID ndo king wa R&B.
Una wewe.
Kama wanipenda kaninunulie zeze, nikilala sio founder lakini ndo king.
Yeye amekuja R&B yake ndio ime take over,
Ametengeneza, imekuwa na thamani zaidi.
ime na thamani zaidi. R&B yeye ndo TID ni king, na ndo maana anaifanya hivi kukukumbusha kwamba yeye ni king. TID ni
So hiyo wewe ndo unaamini
hakuna, wewe unaweza usiamini kwa sababu
No, mimi ni mwanahabari, mimi nafikisha.
mimi naamini, mimi naamini wapo wanaimba R&B.
Unaamini kwamba
Ben Paul anaimba R&B, Belle 9 anaimba R&B, lakini wamekuja baadaye Hussein Machozi anaimba R&B.
yeah. Of course.
Wamekuja wale wote, lakini after TID.
After TID, yeah.
Kwa hiyo nazungumzia Bongo Flava.
Sawa, yeah.
Mziki mimi naoimba hapa ndio wanaimba vijana sasa hivi. Julieta nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza unafiki, na pia kwa Mola ke Mungu sikuachi, penzi letu bado liko pale.
Chati.
Yeah.
Nakupenda mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati.
Yeah.
Nakutanda na. Ndio mziki ambao mimi nimeutengeneza, nimeucreate. Kwa hiyo mimi nimecreate mziki wa Bongo Flava kwa waimbaji, mziki wa Bongo Flava wa kuimba, sio wa kurap.
Yeah. Okay.
Mimi rap nimeikuta. Mimi mwenyewe nilikuwa shabiki wa kina GK mwaka 97, 97, twende pole pole, haba na haba hujaza kibaba panapo nia pa wananiita Mr.
Okay.
2 kwa jina lingine Sugu, Sugu mtoa vurugu. Wengi sasa wanakubali mimi ni dume la mbegu, yani nipo ambaye nipo, na hata sipokwepo sauti yangu itakwepo.
Mbegu, yeah.
Nataka kuwa kama Tupac. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni shabiki wa hip hop.
Of course.
Na niliwakuta watu wanafanya hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo mziki ambao nimecreate ni Bongo Flava, mziki wa kuimba Tanzania. Ndio mziki ambao wanaimba watu zangu wakina Diamond, kina Ali Kiba, wakina Mr Blue, wakina Harmonize, wakina Nandy, wakina sasa ndio maana vijana wengi walitoka, vijana wengi ukaona wamekimbia huko wakaenda kwa wasanii wengine.
Kwa hiyo.
Walijua watakwenda kule hawatopata kitu ambacho wao wanakitaka. Exactly.
Okay.
Wakaja kwa Prince Dully Sykes ili nizalishe mziki wao wapate pesa sasa hivi wawe matajiri.
Kwa hiyo hapa the difference hapa ambayo tunaweza tukaizungumza ni kwamba kulikuwa kuna waimbaji lakini walikuwa wanatumia aina nyingine R&B.
R&B anaibia mziki wa aina nyingine.
Yeah. Wewe kwamba difference yako ni kwamba ulichukua rap ukaibadilisha na kuwa
Hata uimbaji wangu walikuwa waimbi hivi. Mama loyafanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema, historia kweli ilitokea kwa yatima. Hiyo ni mziki ambao sasa hivi hata ndo wanaimba vijana wote.
All right.
Ndio hivi wanavyoimba sasa hivi. Kwa hiyo mimi sijafanya R&B.
Okay.
R&B ilikuwepo, ningeimba R&B ningesema kweli mimi sio fan, lakini nimeutengeneza mziki wa kwangu. Na ndio maana Mwana FA akasemaje, ingekuwa vipi Dully Sykes angeimba hardcore mashairi kama J Mo, neno Mwanasesere lisingekuwepo.
Yeah. Lisingekuwepo.
Mimi nilikuwa najimbiaga tu, ni uimbaji fulani ambao ulikuja, watu walikuwa wanaona ni kama katuni fulani tu, kama nani, ni uimbaji mpya.
Rap cartoon hizi.
Ni uimbaji mpya ulikuja. Sasa kwa hiyo ni uimbaji mpya sasa.
Yeah, definitely, yeah, sure. Do you believe kwamba hilo kwanza tuna
Au labda wakuambieni ni nani ambaye alikuwa anaimba kama mimi before mimi?
Of course hakuna.
Hakuna.
Na nafikiri ndio maana leo unajua tumeweka hapa mezani. Unajua kadri ambavyo tuna
Dancehall naweza labda ninavyofanya vile dancehall, mimi sio mwanzilishi wa dancehall.
Of course, yeah.
Dancehall nilikuwa nakuta kuna watu wanaimba Mwanza huko, kulikuwa kuna watu na kina nini, kina Pompidou walikuwa wanafanya dancehall. Sawa. Nani hawa BDP walikuwa wanafanya dancehall.
Of course wao walisema kwamba wao walikuwa wanafanya dance.
Walifanya dancehall.
Yeah, sure.
Haikuwepo, haikuwa Bongo Flava, ile ilikuwa ni dancehall.
Dancehall, okay.
Piga pa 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 hivyo.
So
Nini kaa kule kaa huku tuje kulifenya pala pa pa parara parara da da. Ma dancehall. Wale mimi nimewakuta wakiimba dancehall.
Yeah,
Lakini mziki unaoimba mimi ni wa Bongo Flava.
Wewe idea ya mziki ambao ulianza kuimba of course ilipatikana wapi? Yani ilikuwaje?
Mimi nilitaka kujaribu Marehemu Steve B wakati nimefanya mziki wa Kiingereza na haukufanya vizuri mwaka 97 98, akaniambia inabidi nirudi studio niimbe mwimbo wa Kiswahili. Mimi mziki nilikuwa naupenda zamani ni miziki ya kina Mbaraka Mwinshehe, ni nani sasa miziki ya namna ile huwa inaimbwa si kwa kulembwa.
Sio kwa kurembwa. Yaani sauti yako ndo itafanya mziki wako uonekane mzuri. Sauti yako ndo itafanya mziki wako ndo Bongo Flava. Kwa mfano, mashemeji wangapi mimi nimechoka, tena najiuliza sana, unatokea wapi? Wanitia mashaka na kuwa na wasiwasi, unaniweka roju, imani nawe imeshanituliza. Mashemeji wangapi mimi nimechoka, tena najiuliza sana, umetokea wapi? Hii tayari shaiweka kwenye Bongo Flava.
Pia midundo ilikusaidia maana yake, si ndio?
Midundo. Sasa mimi nilichokifanya, nimechukua miziki ile pale, nikauweka kwenye mziki gani? Kwenye beat za hip hop na beat za kileo, ndio mziki umebadilika.
Yeah.
Lakini ningesema hivi leo labda niimbe mpenzi wangu nakupenda na wewe ndio wangu.
That's R&B.
Hiyo ni hiyo R&B.
Hiyo R&B.
R&B, yeah.
Sasa ndio muziki walikuwa wanaimba zamani kina Ben Pol, I'm sorry, kina Mr Paul, wakina ndio muziki ilikuwa naimbwa zamani.
Kina Mr.
Mimi ndio muziki ambao nilikuta. Mimi siimbi R&B.
Kina OJ, mzee OJ, JD.
Jamani. Jamani.
You got it right.
For God's sake. Mimi si
Sasa hapo hapo ili sasa tui finalize ili tuendelee na topic nyingine.
yeah.
Dully, unataka ukumbukwe kwa namna gani? The king of Bongo Flava ama founder wa Bongo Flava? Kwa hayo ambayo umeelezea, because I'm always, mimi nafikiri una hata siku nakuita king, mambo vipi king, si ndio?
Ngoja sasa nikwambie.
Yeah.
The king of Bongo Flava is Ali Kiba. Na mimi nimempa crown.
Wewe ndo unampa crown.
Mimi mwenyewe nimempa crown.
Okay.
The founder of Bongo Flava is Dully Sykes.
Why Alikiba?
The king of Bongo Flava ni Ali Kiba na crown ya founder ni ya kwake. Tumemaliza hapo. Labda unaweza kumueleza kwa nini umemcrown Ali Kiba kama ni king of Bongo Flava?
Alikiba, yeah, of course.
Kwa sababu ni kijana wa kwanza mimi mwenyewe kumuomba collab nikiwa mkubwa sana, nikiwa very big. Nilikuwa mkubwa, big big kabisa, yani big kulikweli. I was very big. Na mimi nikajitolea kumuomba collab Ali. Hicho ni kitu kikubwa kijawahi kutokea hata siku moja. Kwa hiyo tayari nilisikia sauti, niliacha kuchat nje ya gari yangu, nikapanda ngazi, nikaingia ndani kumwangalia anayevuta, alinivuta na hii sauti huku ni nani.
Apart from kumomba collab, kumomba collab, kuna factors nyingine?
And he deserves. He deserves. He deserves. Mbona kama
No, sisi tunakusikiza wewe.
No. Mimi I have no doubt na uwezo wake. Yani sina kabisa mashaka naye.
Sawa, niambie.
Yeah, he's one of the best kabisa ever to do it.
Na.
Nilikuwa nasema apart kuna ukuachana na hiyo kumwomba tu collab, kuna factors nyingine ambazo unaona watu wengi hawajaweza kuzifikia pale ambapo yeye yupo mpaka kama kumcrown?
Nyingi sana.
At least 3.
Kusustain ile maintenance.
Longevity hiyo, eh?
Kwa hiyo ile pia ina nani na pia
Hapo hapo tarudi baada ya matangazo. Ndio nakimbia. We'll be right back. Tupo na mkali Dully Sykes hapa na nimekuambia kuwa fanya utakachokifanya, lakini hakikisha kwamba unaingia zako YouTube hapo na unaacha ujumbe wako hapo, kwa sababu nitaupitia na muda si mrefu nitaingia zangu YouTube hapa, nitaanza kupitia mmoja baada ya mwingine ambaye anatufuatilia sasa hivi live. So wewe dondosha tu ujumbe wako hapo kama kawaida, na mimi sitakuangusha kabisa, kwa sababu tupo kwa ajili yako bwana sasa hivi, na tutapitia kila ambacho umekuwa unaweza kushare na sisi. Dully alikuwa anaendelea, tulikuwa tunamzungumzia Ali K, bwana Ali K, kwamba ukiachana na factor ya kwamba ulimuomba collab, lakini kuna nyingine hapo ulikuwa umezungumzia longevity pia, si ndio, ya game na nini. Sijui kama kuna nyingine ambayo ulikuwa unataka kuiongeza hapo.
Ndugu yangu, najua unataka kusema vitu vingi sana.
Yeah.
Ni mnani hivyo vyo kwangu vinatosha, kwa sababu ufalme mtu anaweza akagaiwa hata hajafanya chochote, kalala tu ndani, anaamshwa anaambia bwana baba yako kafa, wewe chukua ufalme, au baba yako kasema anastaafu ufalme, anakukabidhi wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ufalme mtu anapewa tu.
Okay.
Tayari ameshakuwa mfalme, mwache tubaki naye king bwana.
All right. So okay, sawa. Na cheki na watu YouTube hapa, jamaa anasema show ni kali sana na wapata tokea Mbagala kuwa anaitwa Brookie Tiger. Asante Brookie Tiger. Na Bano Fashion anasema
Na anasema hivyo au?
Hapana. Anyway, kuna mtu hapa amenichekesha sana. Huyu mtu huwa anamtania, namuita director Majagi.
Oh yeah.
Ehe.
Director Majagi mwenyewe au director Majagi?
Sasa, sio mwenyewe. Mimi ndo nimempatika hilo jina kwa sababu zangu.
Okay. I don't know. I don't know.
Anaitwa Bano Fashion, au sio bana?
Oh yeah.
Huyu mtu yuko pale Omega Fred pale.
Yeah.
Okay? Anaitwa George jina lake, lakini mwenyewe hapa anajiita Bano Fashion. Anasemaje? Anasema director Majagi hapa, kaka umenyooka sana, shati kali hilo, niko online. Yaani anazungumzia shati.
Umeng'aa.
Ushaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo huyu bana sasa kile ambacho kilichonifanya kinichekeshe ni nini unajua? Ili shati ameshona yeye. Kwa bwana Dr. I mean bwana director Majagi part 2, asante sana. Shati limenyooka kweli mwanangu kutoka Omega Thread bana, shukrani sana.
Sana.
Umeona hata koti ya suti nimeweka pembeni ili lionekane vizuri. Okay, asante sana pia George aka Bano Fashion, Samir Mswahili, Kuvi Chaka kaeka tumbuzi. E bana, amini gote. Asante brother. TVD anasema Kuvi, muulize Dully sababu ya kumnunia Alikiba ilikuwa ni ipi, au kipindi alivyokuwa na Diamond ndio ilichangia. Okay, umeshamnunia Alikiba. Okay, atazungumza.
Mimi kwanza naomba nimjibu kabla sijasahau.
Okay, kabla tujaendelea mbele. Ha, sawa.
Mimi sipendi kuingilia maugomvi ya watu. Kama wao wana ugomvi wao, watakuwa na ugomvi wao wenyewe.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Yeah.
Mimi nampenda Alikiba kama mdogo wangu, nipo naye, na nampenda Diamond kama mdogo wangu pia. Siwezi kumtenga Diamond kwa sababu nipo na Alikiba, na siwezi kumtenga Alikiba kwa sababu nipo na Diamond. Wale ni familia yangu. Mimi nawapenda wote, ni wadogo zangu. Nampenda Harmonize, napenda wote. Yani nampenda Marioo, nawapenda wote.
Okay.
Napenda Jay Melody, mimi nawapenda wote. Wote ni wadogo zangu na sijui kumbagua hata mmoja.
All right.
Wale watabaki kuwa ndugu zangu, na leo nasaidiwa na Alikiba, kesho nitasaidiwa na Diamond. Kesho kutwa nitasaidiwa na Harmonize, kesho kutwa nitasaidiwa na Mr Blue, nitasaidiwa na wadogo zangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi hapa nipo kwa ajili ya wao, ni wanangu. Bas.
All right. Sawa. As one of the best wa Bongo Flava, lakini pia kama ambavyo wewe mwenyewe umesema unataka utambulike kama ni founder wa Bongo Flava, hiyo nafikiri itakuwa ni njia rahisi zaidi, I mean njia sahihi zaidi, kwa sababu sisi tumetengeneza kitu kimoja ambacho kinaendelea kukua. Sasa tena ukianza kugawa huyu na huyu inakuwa kidogo mieyusho, so upo sahihi. Ali Mrangi, mdau asiyechuja Tamtam Salam Club, anasema nipo nawasikiliza mwanzo hadi mwisho. Asante Ali Mrangi. Abdul Ope anasema Dully hapewi heshima kama babu Abdul Wahid. Sijui kama kamkusudia nani. Ndio tunazungumza hili.
Abdul Wahid ni babu yangu, mwenye jina langu Abdul Wahid Sykes.
Okay, mzee Abdul Wahid Sykes. Sikuwa najua sasa. Okay, kazungumzia kama babu ambaye heshima. Okay, sawa. Na ndio maana tunazungumza haya leo ili tuweze, unajua kadri tunavyotengeneza show kama The Classic ni kwa sababu ya kufungua.
Ameongea ukweli, mimi babu yangu apewe heshima yoyote, na yeye ndo amesababisha uhuru wa nchi umepatikana.
Yeah.
Ni ukweli kabisa.
Yeah, mzee. Ni moja kati ya majina muhimu sana.
Babu zangu, na sio babu zangu upande wa baba, hadi upande wa mama yangu kwa Azizi Ali kule, wamepigana sana na hii nchi, lakini sijui kwa nini hii nchi ipo kwenye kusahau sana. Wangekuwa wanatupata nafasi basi, sio mimi, kuna watu wapo, tuna wazee wetu wapo, kina Abraham Sykes kule, wakina Azizi wapo, basi wangesema hata siku ya miaka kadhaa ya uhuru wanasimamisha tu bwana, familia jamani, nimeona familia ile ile familia imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya vitu vikubwa sana.
Yeah.
Mama Maria anajua pale, anaelewa Sykes ni kina nani, lakini nashangaa hivi vitu vinafumbiwa macho kila siku.
Inawezekana ikawa labda kuna mtu afahamu hiyo taarifa, unaweza kutuambia.
Hapana, no, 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 no.
The history ipo.
The history, unajua kila kitu, historia ipo. Siseme nani afahamu, watu wote wanafahamu.
Kuna vijana sasa hivi ambao labda
Nani vijana wa saizi ni kina nani? Sisi tunabidi serikali itambue, iweke hii nani. Mbona wengine wanatambulika kila mwaka?
Yeah.
Iwekwe na hiyo itambulike vile.
You're right.
Kwenye kumbukumbu.
Kwa sababu mwalimu hajafanya peke yake, kuna watu nyuma pia wamefanya, watambulike na wale pia.
All right.
Yes.
Sometimes nimekuwa nikiona mara kadhaa kwamba baadhi ya watu wanatajwa kama sehemu ya recognition hiyo ya masuala ya uhuru na nini, lakini ambacho unaweza labda ukakiweka sawa hapa ni kwamba ile heshima ambao wanastahili ndio haijapatikana, si ndio? Ya ukoo wa Sykes.
Wewe umeona juzi imetajwa, umetajwa hata watu nani waliopigana.
Na heshima vyote vinatakiwa kufanyika.
Okay.
Kutajwa na heshima vyote vinatakiwa kufanyika.
All right.
Kwa sababu sisi, mimi kama mimi binafsi, mimi ni mwana CCM. Mimi sifichi, kwa sababu leo nikitoka hapa nikihama CCM ina maana hata mababu zangu ambao waanzilishi watanifanya kitu kibaya.
Wanashtuka.
Watashtuka, yani itakuwa ni kitu kibaya, hata Mungu mwenyewe atanani, kwa sababu ndio chama kimeanzishwa na wazee wangu.
Okay. I feel you. Sawa. So mimi natumai kwamba kwa kuwa leo umezungumza hapa na bahati nzuri The Classic inasikilizwa na watu mbalimbali, wanasiasa, watu ambao wana decision makers na nini. Kwa kuwa umelifikisha hili na wewe ni damu ya ukoo huu wa Sykes, basi naamini kwamba inaweza ikawa ni njia moja ya kuweza kupata hizo recognition na heshima.
Mimi nitashukuru na namuomba mama yetu kipenzi, President Daktari Samia Suluhu Hassan alifikirie hili.
Naam. Inshallah.
Atusaidie tuwaone hata ndugu zetu kaa kwenye TV mwakani inshallah, miaka 64 tuone pale bwana, bwana yeye anko yule, yani yule.
Yeah. Okay.
Dully, nimekuelewa.
Jamaa anasema Dully ni Tupac mtupu bana, avue mask. Anaitwa Young Kelly. So Dully anasema, jamaa anasema wewe ni Tupac mtupu. So ladies and gentlemen, tumezungumza masuala sensitive kidogo, tumejaribu kuyagusa hapa na pale. Kwa hiyo tutaendelea kudokoa moja baada ya nyingine. So tumeongea kwa muda kidogo, nataka nicheze wimbo mwingine ambao huu unatoka kwenye album ya pili ya Dully Sykes. Album yako ya pili inaitwa Handsome, eh?
Yes.
Yes. Album inaitwa Handsome na huu ni moja kati ya ngoma zake ambazo zilikuwa bora sana kwenye hii album. Bahati mbaya vijana hamsikilizi album bwana, yani mnadokoa dokoa tu, mkimsikia Dully Sykes unajua Handsome, mnasikia sikiliza album mdogo wangu. Sasa album utaipata wapi mimi sijui, ila uniulize wewe uliipata wapi. Huu wimbo bwana unaitwa Ulidhani Siri. Humu ndani ameshirikishwa Mike T. Unakumbuka mzee wako eh?
Huu nilimwimbia
Hapo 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 hapo, ngoja tusikilize alafu turudishe. Here we go, Ulidhani Siri featuring Mike T. Wakati ambapo katika nyimbo za R&B zilikuwa zinakuwa zinanogeshwa na verse ya rap. What a moment to be alive bwana. Ah, noma sana. Sasa Dully atuambie kuhusiana na nani idea yake ilikuwa na ilikuwaje akachaguliwa Mike T wakati ule, wakati ambapo kulikuwa kuna rappers wengi sana, ingawaje Mike amefit sana.
Kati ya marafiki zangu wa siku nyingi na wa siku zote, Mike T ni mmoja wapo.
Yeah. Acha bana. Kweli eh?
Yeah, kabisa kabisa. Yani kati ya marafiki zangu wa siku zote na wa siku nyingi. Japo sikumjua tukiwa vijana wadogo, lakini nimemjua akiwa Bongo Records.
Yeah.
Hakuwa Bongo Records kabisa, yeye alikuwa analipa pale, lakini alikuwa karibu sana na Majani. Nikamfahamu pale na nikamfahamu ile talila lila lila lila. Sema alikuwa anapenda
Nyalo hali halisi.
Hali halisi.
my favorite. Kwa hiyo pale na kumshirikisha niliplan, nikasema kabisa nitamshirikisha kwa sababu ni rafiki yangu na rafiki lazima awepo katika kuchangia kwenye maisha yako. Yani rafiki yako lazima utamshirikisha chochote.
Sure.
Kwa hiyo nimeamua kumshirikisha kwenye wimbo. Na wimbo huu nilimwimbia girlfriend wangu kipindi hicho alikuwa anaitwa Alice, yeye alitoka na Mr Nice. Kwa hiyo wimbo natuma hata mwishoni nimesema wewe dada unachekesha, huyo bwana kwa macheni anakesha. Kwa hiyo nikamwimba Mr Nice kipindi hiko alinichukulia mwanamke wangu.
Legend alikubebea.
Alikuzidi
Bwana alichukua mwanamke wangu.
Lakini kipindi hicho alikuwa na hela Mr.
Na alikuwa ndo bado ndo anaingia ingia yani.
Nice.
Yani ndo anakuja. Mr Nice alipata hela nyingi sana baadaye. Hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo, hii ilikuwa 2003.
Sasa yule binti alifuata nini kwa Mr. Nice kuona
Na Nice alikuwa ndo ameanza, ndo amekuja, yani ndo ameingia.
Pole sana mzee.
By the way, Nice bwana namshukuru sana kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kunipeleka Zanzibar. Waliandaa show 2002.
Okay. Hapo hapo kisha kuchukulia zigo au bado hapo?
Hapo yeye sasa alikuwa bado, hata alikuwa hata muziki wenyewe anafanya lakini alikuwa hajatoka bado.
Ah, okay.
Lakini sasa baadaye alipotoka, Mr Nice alikuwa mkubwa sana. Alitoka alikuwa mkubwa sana, akanichukulia yule akanichukulia mwanamke wangu.
Alice mtu mbaya sana.
Yeah.
Kwa hiyo Alice akaja akatoka na Mr Nice, ndo Toa hicho kitu hicho.
Okay.
Mimi zamani hata ukinipigia kibao na kuimba.
Mzee ulikuwa unavirundika visa. Unaruka navyo.
Sasa ndo maana ngoma zimetoka vizuri kwa sababu ukiandika kitu kisa cha kweli unatengeneza kitu kizuri.
All right. This R&B bwana. Unaimba kidogo, intro kaingiza pale rapper, mzee umeingia umepiga piga zako, afu mwisho anaingia rapper anachapa verse yake moja, mnamaliza.
But haikuwa that was not
Kinda R&B.
Kinda.
Lakini wewe ulifanya Bongo Flava lakini katika mtindo wa R&B ina rapper, sio?
No, no.
Ama
Beat ya hip hop hiyo.
sawa.
Lakini niulizani siri zote ndo Bongo Flava hiyo.
Yeah, of course. Ndio nilikuwa nasema. You know, the most interested thing
Wimbo niloimba nani R&B unaitwa Rafiki.
ambao nao hapa nitaupiga na tuna kisa nao, yeah.
Rafiki ndo niliimba.
Sawa.
Niliimba R&B, lakini ngoma zingine nyingi sikuimba R&B.
Mimi nilikuwa nasemaje? Kitu kinachovutia zaidi ni kwamba R&B na hip hop ama rap ni kama mtu na binamu yake. Ambapo sometimes yeah.
Ndo zote ndo hizo. Yeah, yani hivyo.
You can rap kwenye beat ya R&B. Mfano nitakupa, umeona Family Affair Mary J Blige, alafu wale rapper walivyoichafua mle.
Yeah, unaweza. Ndio, lakini sasa pia you can rap kwenye beat ya Zouk pia.
Yeah. Of course.
Rap unaingia, unajua muziki wa rap unaweza ukaingia kwenye
Ila ana rap kwenye beat ya Zouk, ujue fundi huyo. Fundi vibaya sana, eh?
sivyo? Unaweza kurap.
Yeah. Alright, sawa. Ladies and gentlemen, tulikuwa tunajaribu kuiangalia hii ngoma. Nilikuwa nazungumzia pia kwenye kuna evolution fulani ya kimuziki ambayo imetoka, ukiangalia huko ambako mmetoka na nini. Sasa hivi tunakosa this kind of test kwamba mtu anaweza akaimba alafu mtu akachapa verse moja ya rap pale, ule ushirikiano na ile ni mara chache sana. Alafu ni yeah.
Nikwambie kitu kimoja. Muziki wa rap sasa hivi si kama haufanyi vizuri. Unafanya vizuri lakini hauna nafasi.
Okay.
Haupewi nafasi mziki wa rap. Na ndio maana hata rappers wengi wanabadilika, wanaenda kwenda kuimba.
Okay.
Zamani ilikuwa rap inafanya vizuri.
Okay.
Na ndio maana tulikuwa tunaweza kuwachukua wanamuziki wa rap wakafit kwenye ngoma zetu. Sasa hivi biti zipo za kufanya kuingia rap, zipo nyingi sana, lakini msanii mwenyewe anataka kutoboa, utamchukua rapper, labda marapa ambao tayari wame sema kudevelop, sio kufanyaje,
Washajipata mama.
wameenda kimataifa, wamekuwa. Ndio maana wale nani wachache wachache kwenye nchi tunawapata wawili labda.
Okay.
Nchi nyingine labda Kenya tunampata yule nani yule
Jones Khaligraph.
Khaligraph Jones. Mara Ghana sisi tunaenda kumpata yule mwingine nani Sarkodie.
Sarkodie.
Yaani katika nchi nyingi zina, kwa sababu rap sio kama zamani.
Wewe unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu upo kwenye game kwa muda mrefu, wewe una of course una karibu na watu ambao wanasimamia hizi media na nini. Why unafikiri rap haipewi nafasi kama ambavyo inapewa zamani?
Marapa wengi wavivu kuingia kwenye mtindo wa digital. Wavivu sana, yani wachache sana tunawaona wakina Wakazi. Sawa. Tunaona wanaingia kwenye digital sana, yani tunaona kwenye mitandao, tunaona kwenye nini. Sawa, wachache ndio kwa hesabu.
Kwa sababu kubwa ni kwamba wao wenyewe ndio wanajifilisha.
Yeah, tunaona wachache kina Jmo, tunawaona. Yani kuna marapa ambao tunatamani kuwaona.
Yaani kwamba effort hazitoshelezi.
Wengi wengine washakata tamaa. Nimeona kuna clip moja hivi ya rapper mmoja anaongea maneno ya kukata tamaa, kujikatisha tamaa kabisa, kwamba ameshakubali. Sasa vitu kama vile vitakiwi kuongelewa.
Lakini unajua pia kuna sera na nini. Mimi nawafahamu rappers ambao hawataki kabisa mitandao kwa sababu hawaamini ambacho kinapatikana kule, na wanaamini wanapouza wao wenyewe kupitia hii mitandao wanapata zaidi ya kile ambacho kinapatikana kule.
Wanaona wenyewe hivyo wanapata.
Wao wanaona hivyo wanapata.
Basi kama wanapata sawa, sasa wanaendesha sawa, lakini unajua maisha ya mtu bora unajua maisha bora ya mtu yanaonekana, unajua.
Kwa hiyo wapo baadhi yao ambao na wanaendesha maisha yao tu fresh. Yeah.
Mimi ningeshauri tu marappers tu wangeingia kwenye nani, wangetengeneza wenyewe umoja wao, waingie kwenye dijitali. Sawa?
Digital, yeah.
Kwa sababu unaweza kuuza mwenyewe. Kama mimi Mwenyezi Mungu akipenda mwakani naanza kuuza mwenyewe.
Naanza kuuza mwenyewe kwenye digital nini hizi platforms. Nauza mwenyewe kabisa, yani mwenyewe nafanya mpango nauza mwenyewe. Kwa hiyo
What you mean kuuza mwenyewe? Kuna maybe platform yako mwenyewe?
ipo nani unauza mwenyewe. Mwenyewe, yani hela ipitii kwa mtu. Straight inakuja kwako. Wewe tu promotion tu ile unapiga mwenyewe kama dola 20, 40, wimbo ukitoka hivyo dola 100 unaweka, wimbo unatoka, unafanya hivyo.
Kwa hiyo nafikiri ni njia za kujiongeza, kujifunza pia.
Kwa hiyo lazima tufanye hivyo. Hiyo ikiwa namna hiyo, ukiwa na numbers, watu wanaangalia numbers siku hizi. Ushirikiano wa mtu, yani kikushirikisha, anaangalia numbers. Nasema mimi namshirikisha Jabir, lakini angalia namba zake bwana, huyu vipi? Mtu hata sio hata Nigeria ukiomba nani collab, mtu anaingia YouTube, anaingia wapi kuangalia na kuangalia namba zako vipi? Wewe mtu aina. Sasa mtu huwezi kupata collab za namna hiyo kama una huwezi kuna nini. Kwa sababu mimi mwenyewe rapper.
Okay, sawa.
Lazima nitetee wenzangu.
Alright, sawa. Dully, muda unatukimbia sana na tuna mengi sana ya kudiscuss. Sasa Dully, sasa hivi nitacheza wimbo mmoja. I'm sorry kama utakukumbusha mbali ama utakupa hisia fulani, lakini nimekaa na mimi nikataka kufahamu kuhusiana na huyu mtu Yes, kwa hiyo I will play this song and when we get back utatuambia umuhimu wa huyu bwana mpaka ukaamua kudedicate wimbo mmoja kwenye album wa kwake peke yake, sio mtu mwingine yoyote, yani kuna wimbo wa kwake peke yake.
Haji Sadi.
Nilikaa nikawaza wakati naipitia hii album nikasema kuna kitu ambacho ni zaidi ya urafiki ambao pengine hatukijui. So huu wimbo ni moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye album na ipo kwenye album yake ya kwanza, na aliudedicate kwa rafiki yake ambaye ameshatangulia mbele za haki ambaye anaitwa Haji Sadi. Naomba usikilize tu maneno yake kidogo ni mazito, alafu tukirudi atauzungumza. Drop your comments hapo YouTube EFM Tanzania. Tulikuwa tumezungumza kuhusiana na wimbo ambao unapatikana kwenye albamu yako ya kwanza wa Haji Sadi, na nikasema huyu jamaa pengine alikuwa na mchango mzito sana kwenye career yako kiasi ambacho ukadedicate wimbo mzima kwenye albamu yako.
Haji was a big friend of mine.
Yes.
Late Haji.
Rest in peace.
Yeah. Ni mtu ambaye alikuwa ananishauri sana. Wimbo alikuwa anaupenda ni Salome. Yaani alikufa baada ya Salome, kabla Salome hajatoka.
Kabla hujatoka?
Kabla Salome hajatoka alikuwa anaupenda.
Okay.
Yeye alikuwa anaupenda yale mashairi, yani kabla sijapata jina la Salome, yale mashairi yale alikuwa anapenda. No, Salome nilikuwa tayari nishapata melody.
Aha.
Nishapata ile melody yani nani 2001 nakumbuka. Nishapata melody ya Salome. Alikuwa anaupenda sana Salome na alikuwa na yeye anatalisha, unaenda kurekodi lini? Yani ni kama mtu ambaye alikuwa nani anataka niendelee sana. Alikuwa rafiki yangu Haji kabla hata sijawa star, ndo nilikuwa kampani yangu pia. Tulikuwa tunaenda kutafuta wachumba pamoja pale Ilala. Tulikuwa na rafiki yetu Mzee Tale, tupo naye. Ndio sisi tulikuwa marafiki hapo, Aristides.
Mzee Tale yupi huyo? Tale huyu tunamfahamu?
Na Tale wapo Ilala pale.
Ah, Tale mwingine.
Anaitwa Mzee Tale.
Ah, okay.
Yule si babu Tale, sasa kuna mzee yupo.
Kuna mzee.
Mzee mwenyewe.
Yule babu Tale, ila kuna mzee Tale.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa company hiyo pamoja, nakumbuka Stick B rafiki yetu Amidu.
All right.
Kwa hiyo ni rafiki ambaye kiukweli mimi ameniuma sana.
Okay.
Alienda tu Kigoma kwao, alienda kuogelea, najua kuogelea, kuna dogo alienda naye kuogelea akawa anazama, akaenda kumuokoa dogo, dogo kumuokoa ameshindwa kusurvive, akafariki kwenye maji.
Da, so, rest in peace Haji Sadi.
Rest in peace Haji.
So ni wimbo ambao uko very touching yani ukiusikiliza. Kwa hiyo unaweza uka feel kwamba huyu mtu pia hakuwa mtu wa kawaida yani mpaka unajua album zenyewe unajua ilikuwa na nyimbo chache tu lakini ukatoa wimbo mzima.
Kweli. Nimemwimbia, ni rafiki yangu.
So yeah, sure.
He was a big friend of mine.
Okay, pole pia kwa hiyo nini, kwa huo msiba. Sasa tulicheza Classic Jam of the Hour number 1 kule. Na nataka nicheze sasa Classic Jam of the Hour number 2 kwenye saa hii, na huu nitaucheza kidogo tu alau verse moja na chorus yake hivi, lakini ni one of the best songs kutoka kwako, na pengine unaweza ukatukumbusha Memories fulani hivi ambazo sasa hivi watu wanaulizana maswali kwamba wakati ule na wakati huu upi ni wakati bora zaidi. Sasa hivi club hamna, kuna mabaa tu na watu wanacheza humo na nini. Zamani ilikuwa ni clubs, alafu kwenye hizo clubs kulikuwa kuna siku moja lazima iwe ladies free.
Free.
Akanipigia hapa, anaitwa Boss Mwita.
Yeah.
Dietrich Mwita.
Okay.
Ananiambia bwana, Ladies Free ilikuwa ikipigwa yeye anakaa mlangoni pale. Anataka naisikilizia mlangoni, sio alimwenyewe alikuwa anamaanisha ni labda kule kwa kuna speaker pale ilipo anasikiliza vizuri.
Au pale mlangoni pale Sibilikanas.
Bilikana sasa.
Pale mlangoni pale unajua inakuwa pako karibu na kwenye ile dance floor pale.
Kwa anawaona vizuri wale.
Unaona vizuri sana pale ilikuwa. Wewe sijui kama alikuwa yuko wapi. Ulikuwa uko wapi ndugu yangu kipindi hiyo?
Mimi mitikasi yangu hiyo.
Club Billicanas sijui kama wanaijua. Haipo tena sasa hizi wanangu.
Ah, iko town kabisa pale.
Bana, this song, I don't know the idea na nini. Unajua kuna kitu kimoja ambacho pamoja na hayo yote, mimi huwa naheshimu sana mtu ambaye mwenye uandishi ambao unajua na kama walivyokuwa wanazungumza kuhusiana na Vina. Last week ilikuwa na ndugu yako Dar es Salaam mwenzio Kalapina. Nikawa nawaambia watu kwamba moja ya shida ambazo watu walikuwa zinawasumbua, watu walikuwa wanamwangalia Kalapina aggressiveness, ubabe na nini, lakini walikuwa hawamsikilizi. Ni moja kati ya washairi bora kabisa.
Sana bwana, umeongea kitu kikubwa, lakini unajua wale mimi naamini hata Dogo naye, Dogo Hashim Dogo ni, na Pina yani ni waandishi wazuri sana.
Umeona eh? Yeah. Sasa ndo narudi hapo. Hashim Dogo, yeah, of course. Yeah.
Watu hawataki kuwaangalia wale watu. Hivi kwa nini bwana umeongea kitu kikubwa sana?
Kwa sababu unajua Bongo tuna ile kitu ambacho mimi nikishaambua kitu fulani kuhusiana na Dully, basi I don't want to hear anything about Dully.
Lakini mimi naamini hata wale tamaduni, ile style ya tamaduni ile ni kama ya Dogo mwenda wazimu.
They don't listen. Tamaduni music. Sio kwamba wao walikuja na kitu chao peke yao hivi.
Alianza Dogo kufanya kama ile style ya vile. Dogo nilianza kumsikia.
Nahisi kama tamaduni wao walikuja na
Wamekuja kuboresha fulani hivi. Unajua watu
wao wameleta era yao kabisa ambayo nayo ika inspire vijana.
kweli
Yeah, tamaduni walikuja na era yao ya tofauti.
Ila hasa watu kama tamaduni kwa mfano, watu kwa mfano kama tamaduni, mniambie kuna marapa wengi sana ambao wanafanya vizuri hawawezi kuandika kama watoto wale tamaduni.
Lakini wamekuwa inspired na baadhi ya watu. Of course, tamaduni.
Wale wanyama kabisa wale.
Wapo.
Ah, noma sana.
Ye. Unajua hawawezi kuandika kama wale.
Steve one in the incredible.
Yeah.
Nikki Mbishi,
Yeah, Nikki Mbishi, P the MC,
the MC, kina Zaidi wakaja kufuata fata, Tanashi.
Stereo, kina Nash MC, oh man. Ah, bwana big up wazee jamani.
Nash MC. Nash MC mwanao kabisa, Nashwai, si ndio ulifanya naye kisa cha mwanafunzi?
Nash
Sasa hivi si ndo Maalim Nashi?
Mwalimu Nash.
Ah, uzuri Maalim Nashi hakatai hilo.
Bwana wewe unamjua yule rafiki yangu yule.
Nisikilize kwanza.
Muhaya yule ujue.
Sawa. Good thing about Maalim Nashi.
Bwana Nash mimi sipo. Huyu hapo ndo bwana Maalim, mimi nakuita Maalim bwana, sijakuita Nash MC.
Hebu ngoja basi kwanza. Hebu ngoja kwanza.
Nashwai.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Uzuri Maalim Nashi hajawahi kulikataa hilo jina la Nashwai. Hata mimi nikimwita kwa sababu si ndo alikuanzia. Na wewe mbona check? Na umepiga naye kisa cha mwanafunzi?
Kabisa, bwanangu na sikumpinga.
Hebu tumkumbushe kidogo Maalim Nashi.
Kisa hiki cha mwanafunzi kwa kufanya mambo ya kishenzi yasikitisha na Shwai na Prince Dully Sykes, twaelimisha wanafunzi.
Ewa.
Sasa siku ya kwanza nimepata Prince, jina la Prince siku ya kwanza ndio nikaenda kuliimba kwenye wimbo.
Maalim Nashi kwanza hii ni special kwa ajili yako.
Ah.
Ndio nimelipata, ndio nimesema nijiite sasa, babangu ananiambia niwe Prince.
Ndio siku ya kwanza. Okay. Kwa nini Mshua alisema ujiite Prince?
Ndio nikaenda kulimba. Kwa sababu kuna story ndefu sana.
Okay.
Mimi mamangu alinipata akiwa mdogo, kwa hiyo wafalme wengi sana huwa ma prince wanazaliwa mama zao wakiwa wadogo.
Okay. Okay.
Na pia babangu yeye ni King Ebby Sykes. Kwa hiyo kama ni king, mimi lazima niwe prince.
Okay.
Kwa hiyo mimi hii prince ni ya ukweli kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Hivyo.
Sawa. Dully, sasa turudi kwenye uwezo wa uandishi na nini. Ukisikiliza hii ilikuwa iko ni ngoma fulani ya ku have fun, lakini ilikuwa ina uandishi fulani mzuri sana. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamebarikiwa hayo masuala ya uandishi mzuri na vitu kama hivyo. Katika ile age ndogo.
Shukrani.
Unajua yani mimi nazingatia vitu mlivyokuwa mnaviandika afu mko wadogo yani unajua inafikirisha sana.
Shukrani, asante. Njaa babangu, njaa.
Yeah. Ushaelewa. So tell me about the Ladies Free na namna ambavyo iliweza kuleta.
Njaa. The Ladies Free nimeandika ni kwa sababu ya Billicanas.
Kwa sababu ya bills, yeah?
Bills ile Ladies Free. Kwa hiyo mimi unajua mimi bwana nilikuwa napenda kuwa jamming, yani jamming niseme kuwa ile get together, yani nilikuwa napenda sana jamming, yani kuwa ile kuwa pamoja na watu, yani vile kuungana pamoja, kuwa sasa nilikuwa sitaki kupoteza watu wangu.
Watu kuwa pamoja hivi.
Okay.
Na cycle ambayo nilikuwa nayo ndio ile cycle hiyo hiyo ambayo tunakutana sehemu moja, labda Billicanas wapi, Slipway wapi, lakini Billicanas sana ndio tulikuwa tunakutana hapo, watoto wote wa mjini.
Okay.
Sasa nimeimba ile kwa ajili ya watoto wale wa dada wangu wa mjini wale ambao tunakutana nao pale Ladies Free. Ilikuwa kila Alhamis, lakini nimesema tu Friday ile kwa sababu kuweka sawa na vina.
Kila Alhamis, yeah.
Vina.
Okay. Sawa sawa. Okay, sawa. Congratulations. Sasa
Alhamis nayo kuitaja kwa Kiingereza ni ngumu. Thursday. Thursday E A.
sawa. Sisi katika mazungumzo yetu umeutaja sana wimbo huu na najua kwenye part 1 tuliugusia, lakini walau leo tunaweza tukaugusia tena kwa sababu kwa namna yoyote ile Dully Sykes hatuwezi kumwacha bila ya wimbo huu ambao pengine kwenye part 1 hukupata nafasi ya kusikia, lakini leo ataizungumzia. Hii inabaki kuwa ni moja kati ya ngoma za kihistoria za Dully Sykes na ataelezea mwenyewe. Inaitwa
Yes. Oh.
Favorite kabisa hii.
Julieta.